Na tumeona ya kwamba kwa ushirikiano wa Mheshimiwa Gavana Mung'aro na viongozi mbalimbali wakiwa wa ODM na vyama vingine, basi ninaona ya kwamba hata Mheshimiwa Joho tulikuwa naye juzi na wabunge kadhaa, viongozi wa Pwani karibu wote wako upande wa Harrison Garama Kombe. Hawa wengine ambao wanaanza kujiingiza, ninaamini ni kwa sababu ya siasa ya 2027. Wengine wanatafuta ugavana, wengine sijui wanatafuta nini, lakini hii kazi ishamalizwa na Mheshimiwa Gavana Mung'aro, na kura zote za wakazi wa Magarini zitaelekezwa kapu moja ya Mheshimiwa Harrison Garama Kombe. Na si Mheshimiwa Mung'aro peke yake, ni kwa ushirikiano wake na viongozi mbalimbali wa hapa Pwani.
Mimi kwa kusema lo kweli nasema huu si wakati wa siasa. Huu ni wakati wa by-election. Ni wakati wa kuhakikisha kiongozi wetu Harry Kombe amepita. Kwa hivyo kama watu wako hapa kwa siasa, ninawapa pole sana. Hii si wakati wa siasa, hii ni wakati wa kumpitisha Harry Kombe na tuendelee kufanya miradi ile ambayo Harry Kombe alibakisha, na tungoje hiyo 2027 kila mtu sasa hapo ndo atajua mahali pa kwenda ni wapi.
Kwa majina Rajab Masudi Ali, mkaazi wa Sabaki Ward, eneo bunge la Magarini. Kwa hakika mimi nami wacha pia niweze kuanza kumshukuru gavana Gideon Maitha Mung'aro kwa jitihada zake ambazo amekuwa nazo kufuatia hii by election. Kusema kweli, kufikia sasa kazi imeshafanyika na hata kufikia hivi sasa tunaona hiyo tarehe 27 inachelewa. Ingekuwa leo tungekuwa tumemalizana na hii kazi. Ikiwa kutakuwa kuna watu wowote ambao wanakuja kufikia hivi sasa na kuja kuanza kusema kwamba kuna hili na lile, hayo ni mawazo yao binafsi. Lakini kusema kweli sisi tumekwisha kuweza kufanya kibarua tukishirikiana na Gideon Maitha Mung'aro, na kufikia hivi sasa Magarini yote imeiva. Jina ni Harrison Garama Kombe, chama ni ODM. Mimi ujumbe wangu kwa viongozi ni kwamba wacha tukaweze kuweka amani katika hii by election. Manake zaidi ya yote kuna maisha baada ya by election. Mengine wacha yawe yatatokea 2027. Lakini kwa huu wakati concentration yetu ni tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka ni huu wa 2025. Na sote tumeamua kwamba ni Harrison Garama Kombe, chama ni ODM. Amani idumishwe Magarini, sote kwa pamoja ili tuweze kuwa na maisha ya baadaye.
Sisi watu wa Magarini tunajua kwamba yeye ndiye mwenye sababu kuu. Wale wengine ambao wanaingia leo labda wana sababu zao. Mtu pengine ana sababu zake, pengine ni 2027 ndio anakuja leo ili labda pengine apate mwanya wa kuwasilisha sababu zake. Lakini ule ukweli ni kwamba hii siasa wangemwachia tu gavana wetu Mung'aro mpaka tukapiga kura tarehe 27, maana yeye ndiye ameanza na hivi, na hakika hata hizo kura ambazo zitapigwa kwa Harry Kombe ni yeye ndiye amezileta.
Sawa? Haya, iko sawa. Iko sawa. Mana
Mwanahabari mshomba. Kurira tu.
Iko sawa? Haya. Nani ataanza kuongea?
Bwana Yesu asifiwe. Sikizani kwa balayo. Onyani hari kombe nani Mung'aro sikizani hali. Bwana Yesu asifiwe. Mukikala kwanza ndampasa watu. Achehe.